Wajasiriamali wadogo wadogo wa mji wa Babati. Kutokana na agizo la Rais la machinga kupangwa sehemu zinazostahili kwa biashara, hiyo changamoto sisi limetukuta, pia imetupa sisi changamoto kwa asilimia kubwa. Kutokana na sehemu sisi tulioko tunafanya biashara, tumefanya biashara hapo kwa muda mrefu. Maeneo yale tuliotolewa, tulipopelekwa sisi kule ni wageni, alafu isitoshe lile soko tumewekwa sehemu moja na wakulima. Kwa hiyo wale wanaotoka vijijini kuja kutuuzia sisi wamewekwa sehemu moja na sisi. Kwa hiyo kwa sisi hao wadogo tunashindwa kufanya biashara vizuri. Kwa hiyo tunasubiri mpaka wale wakulima wamalize mizigo ndo na sisi tuuze.
Walikuwa wanafanya kazi, wanafanya biashara barabarani, pembeni ya barabara, na kwa muda mrefu sisi tumekuwa watetezi wao. In fact walikuwa wanataka kuondolewa sana na wale watu wenye nyumba ambao wamepanga bidhaa mbele yao, lakini sisi tulijitahidi sana kuongea na wenye nyumba kwa sababu ni wananchi wetu na ndio kipato chao. Lakini baada ya agizo la kusema tuwapange, tulizungumza nao na tukawapanga.
Na hii ndiyo kazi ya chama chetu. Chama hiki ni cha watu. Kwa kama chama hiki ni cha watu, lazima tuwasikilize. Nyinyi ndio watu na nyinyi ndio wananchi. Kwenye hilo ndio maana tumefuatana na wenzetu hawa kwa upande wa serikali, nao wanatoa ufafanuzi pale ambapo pa kutoa ufafanuzi, lakini pale pa kushauri, sisi kama chama tunao wajibu wa kushauri. Pamoja na kwamba mimi naamini dhamira ya Mheshimiwa Rais ni njema sana, na sisi chama tunamuunga mkono kwenye jambo hili la kuwapanga wajasiriamali wadogo wadogo kwa 100%. Lakini pia tuangalie, tusitengeneze ufukara na umasikini. Tusitengeneze ufukara na umasikini wa kuwamaliza na kuwakwamisha watu wetu. Nimemwelewa vizuri sana huyu mama. Hawapingi kuhamishwa. Mahitajio ya pale walipohamishwa yanakidhi kipato chao kuweza kuwa endelevu. Kifika mahala tukatengeneza umasikini bila sababu, umasikini wa kujitakia, sifikiri kama tutakuwa tunasimamia dhamira na maono ya Mheshimiwa Rais. Hakukusudia hilo Mheshimiwa Rais. Wako barabarani, waondoeni barabarani, watafutieni maeneo salama, lakini maeneo ambayo ni rafiki. Shukuru Mheshimiwa DC, chama kimekuja sasa na serikali ndio hii hapa, ameshatoa kibali biashara mfanye usiku. Wataimarisha ulinzi na usalama ili mweze kufanya shughuli zenu mpaka usiku.